Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Hakuna beki. Na ndo hao mabeki ambao kama wale waliopo Simba sasa hivi kina Ame, kina ndo hao tunaangalia kwenye timu ya taifa na nini.
Kwani Simba inahitaji kusajili ndani? Samani. Simba inahitaji kusajili ndani.
Ubora ndo ishu kubwa, ndo huyo ubora.
Kikubwa hapo ni ubora, kwa sababu hata Tobi ametoa tu kama ni ushauri au ametoa maoni yake, lakini kiukweli hiyo beki ya kati ambayo tunamzungumzia hapa, kama ndani ya nchi yupo mwenye uwezo huu ambao Tobi ametoa viwango vyake, anaweza akasajiliwa.
Ubora. Na hao mabeki waliopo Simba sasa hivi ndo kati ya mabeki bora waliopo Tanzania kwa sasa, na ndo mabeki ambao tunawategemea kwenye national team.
Yes.
Sasa kama hao ndo wanakuwa hawana huo ubora, tusitegemee kuwa na national team ambayo
Sasa hivi kama ambavyo ipo katika Edo Kumwembe, naona wiki hii amejikita huko kwenye wakina Aguero.
Mimi ndio. Ndio.
Tumemiss nani sana Kamwe katika champion Kamwe alikuja na mbwembwe zake za nini
Ndio.
za suti, ilikuwa na suti
za sijui burudani,
Harmonize.
Harmonize.
lakini zimeota mbawa Kamwe. Kwa
Baada ya mwenzake kumpiga nani?
kabaki na mambo 10.
Mambo 10.
Mambo 10 ya kwenye Instagram. Umeona?
Mimi
Ngoja basi taratibu. Sasa hapa tunaamini kabisa mtaniunga mkono.
ndio.
Tunaamini kipindi hiki tuko katika usajili hata kama hujatangazwa rasmi.
Sawa, sawa.
Ndio. Ligi ipo katika mchezo wa 30 au 31, si ndio?
Ndio.
Imebaki michezo kadhaa kama mitatu minne ligi kukamilika, si ndio?
4
Tunakubaliana kabisa hapo.
Kabisa.
Sisi waandishi wa habari kwa namna moja ama nyingine tunaandaa makala tofauti tofauti, tunakubaliana.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Tunaandaa vichocheo, tunakubaliana vichocheo vya usajili, tunakubaliana.
Ndio.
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 Kwa mfano Jumaa anakuja Yanga ama nani ataondoka yeye hivyo.
Na tunawasajilia
Carlinhos kaondoka, amemaliza labda mkataba au imebaki miezi miwili, Carlinhos labda amemaliza mkataba, amekubaliana, si ndio? Tunakubaliana hivyo.
kabisa. Na tunawasajilia pia.
Tunawasajilia pia.
Na kuongezea wachezaji thamani.
Na wakati mwingine waandishi hawa hawa tunakubaliana kabisa, wanawapa majina makocha
Ya wachezaji
ya usajili.
Yeah.
kwamba kuna huyu, kuna huyu.
Tunakubaliana
Ni kweli.
Ah, okay.
Tunakubaliana Ano,
Sikuwa najua.
Tunasikiaga kwamba kuna waandishi
tunakubaliana fau kwamba ukitaja mchezaji huyu, wakati mwingine kocha anakufuata, bwana, ulimtaja kocha,
Hapana, mimi hapo sina
lakini sasa Philip kocha akufuata, anakufuata viongozi, maana viongozi ndio wanasajili.
ulimtaja Jumaa. Mimi na ushahidi.
Kocha gani anakufuata?
Mimi na ushahidi wa waandishi.
Mimi sina uhakika.
Mimi nina swali langu pia.
Usitegemee.
Yaani tuongea mimi na swali langu nataka nikuulize.
Mimi na ushahidi.
Wataje basi.
Tobi.
Mimi nafanya na story yangu moja kwa sherehe nafanya.
Wewe?
Nafanya story yangu.
Story.
Story, nakusanya maoni ya watu tofauti tofauti. Na hasa waandishi waliokaa kwa muda mrefu kwenye tasnia. Sasa swali langu nataka nikuulize ili unisaidie.
Walokaa muda mrefu. Kwa hiyo nataka mimi nilijibu alafu kaliandika.
Nikaliandika. Swali langu liko hivi kama ifuatavyo.
Kama nitaliweza.
Simba na wachezaji 10 wa kigeni.
Ndio.
Joshua Onyango, Wawa, Luis, Chikwende,
Ndio. Ndio.
Chama.
Chama, Kagere, Mugalu, Bwalya, Bernard Morrison, nani nimemsahau hapa? Tadeo Lwanga. Wachezaji 10. Wachezaji 10.
10.
Francis hayupo. Wachezaji 10. Francis
Basi lakini si ndio nimeshamwacha.
Francis Kahata. Kahata. Wachezaji 10. Swali langu ni kama hivi ifuatavyo. Nataka kuonyesha au kuwaelekeza kwa maoni ya wadau waandishi wa muda mrefu haswa kwenye football au michezo kiujumla. Simba inahitaji kusajili mchezaji wa kigeni kwenye eneo gani? Mimi nisha specific ya maeneo matatu: beki wa kati, kiungo mshambuliaji pamoja na Maybe na winga kama atapatikana, lakini ikishindikana au wawili, it's okay. Sasa swali langu nataka lije na majibu hivi. Kutokana na waandishi waliokaa kwenye tasnia muda mrefu, wachezaji hawa wa kiume, wachezaji hawa wa kigeni 10, Simba inahitaji kumwacha mchezaji gani wa kigeni?
Unaniuliza mimi huyo?
Wewe unaongea nani hapa?
Sasa na wewe mkongo mwenyewe unauliza.
Sasa tupo tuna discuss mambo ya
Swali kwanza kuletea wewe kwanza.
Naomba mimi nimekuletea hili ni swali langu ambalo nimekuletea
Jibu kwanza.
Wewe.
wewe. Unafuatilia mpira, unaangalia mpira, unajua hizo rekodi za wachezaji mbalimbali, unaona umekaa kwenye maisha ya mpira, umeishi kwa muda mrefu.
sasa. Wanataka wanichukie.
Usikie vipi?
Wakucheki vipi?
Hilo swali la mtego,
Mimi nina shida.
Si maoni?
wanataka wanichukie.
Mimi nina shida na maoni yako.
Unatoa maoni.
Maoni yako binafsi, maoni yako binafsi.
Mimi naenda kuyatumia na naomba maoni yako binafsi.
Binafsi.
Nini?
Wanataka wanichukie. Sisi tumediscuss kwa pamoja hapa kwamba mapungufu tumeondoka wote, mapungufu yako sehemu, tukakaa
Wakuchukia kwa nini?
Basi
pale.
Hiyo mimi ni
labda kumsaidia wewe kwa haraka haraka basi, kama unafanya assessment ya wachezaji 10, tuseme hamna majina hapa, hatutaji majina na nani na nani na nani. Unafanya assessment, unaambiwa punguza mmoja, utaangalia nini kwa wachezaji 10?
Nipunguze moja katika wale 10.
Wachezaji 10 unapunguza mmoja,
Nipunguze moja katika wale 10.
utaangalia vigezo gani?
Sikata.
Kata tayari.
Hayupo katika wale 10.
Tayari.
Kwenye wale 10 Kahata hayupo.
Katika wale. Katika wale 10 kata hayupo tayari, kata kashaondoka.
Kwenye 10 wale Kahata hayupo.
Kwani panapovuja wapi?
Ndio tuambie sasa swali
Usijibu majibu ya watu. Mimi nataka jibu lako.
Si panapovuja?
wapi sasa?
Wapi?
Sisi tunapoangalia katika nani? Katika bati linapovuja, si ndio hapo panavuja?
Wapi sasa jibu.
Filipo, mimi unajua unanikimbia.
Hilo bati linavuja linapimwaje? Hilo bati limevuja
Kwani nyinyi mnaona panavuja wapi?
Hilo bati linavuja sebuleni, inavuja
linapimwaje hilo?
Kwani nyinyi mnaona panavuja wapi?
chumbani, inavuja kwenye corridor, inavuja wapi?
Filipo, ngoja, mimi si kijana wako. Unadhani mafanikio yangu mimi kwenye kazi?
Jana sana.
Na story yangu nafanya ya questionnaire. Nimeshakuainishia matatizo ya Simba tayari, hayo maeneo matatu. Nakusanya na kama nilivyokuambia kwa watu gani? Kama nilivyokuambia haina haja ya kurudia.
Sawa. Sawa sawa.
Nahitaji tu version yako. Simba inahitaji au utaangalia vigezo gani kumwacha mchezaji? Simba inahitaji kuangalia vigezo gani kumwacha mchezaji wa kigeni ili muongeze.
Kwa taratibu za questionnaire. Kwa taratibu za questionnaire unajibu peke yako.
Siri.
Siri unakabidhi.
Basi naomba maoni yako.
Kwa siri nitakupa.
Au basi jibu kwa niaba ya Faustin basi.
Jibu basi kwa niaba ya Pao.
Mimi nimejibu kwa jeno, wote tuko pamoja hapa ili tukifuatwa hapa tuseme panapovuja wapi? Wote tunasema kwa panapovuja. Panapovuja wote tuko tunakubaliana panapovuja.
Kuna haja ya kumtafuta kiongozi wa Simba wiki ijayo kama tutakuwa vizuri.
Aje.
Yeyote tu, hata Magori yoyote. Kuna maswali mengi sana.
Aje Magoli anathubutu au Babra.
Au Babra Magori yoyote.
Ila
Babra jamani, Babra anaweza kuamka asubuhi kweli, angalau hata Magoli alishajaribu.
hapana, baba kwanza mazoezi yetu Magoli atakuwa mtu sahihi kabisa.
Kwa nini? Babra mimi.
Lakini Babra ndo CEO.
Babra sio. Magori kuna maswali au anaweza akaturuka akatuambia mimi sio mtendaji.
Mtendaji anajua kila kitu.
Mtendaji anajua kila kitu. Kwa kama tujitahidi tumpate mtendaji. Tukikosa tutakuja.
Okay. Sawa, tumeangalia sana kwa upande wa Simba. Crispin Nauli, kama utakuwa upo tena, tunahitaji tupate nini ambacho kipo huko. Si tumeangalia mambo ya kuvuja bati na kadhalika. Naambiwa tuendelee tu sasa sisi.
Ndio.
Yanga panapovuja ni Yanga matundu ni mengi.
Matundu mengi.
Sinaweza nikajibu.
Mimi ndo namjibu.
Msinivuruge.
Au anasema bati lilishatoka kabisa, maji yanamwagika huko.
Mimi naweza nikajibu.
Bati la Yanga.
Bati lipo lakini kama ikiwa
Kama bati la Yanga limechakaa hivyo, bati la Azam.
kama ikiwa sisi tupo Yanga kwanza bado.
Bado jipya.
Mbona?
Ngoja na tutarudi tu.
Tuanze kwanza hapa Yanga, hapo twende Azam.
Haya,
Tubaki hapa. Bati ya Yanga yani kama mchana umefunga milango ndani.
Mwanga unapita.
Jua kabisa linaonekana.
Ngoja, Fau.
Unataka kuibeza timu ya wananchi.
Sijabeza.
Fau. Yanga ina mahitaji gani kwa season ijayo?
Ndio ninavyosema hapo kwamba Yanga inahitaji maboresho makubwa sehemu, kwangu mimi karibu sehemu zote.
Sehemu zote. Kwa Yanga kwa
Yes, sehemu zote. Kwa maana nikisema sehemu zote, kwa maana sehemu zote
Sehemu zote una maana gani? Kwenye kikosi ama hata management ama mfumo?
management.
asitaki kuingia kwenye management.
Wachezaji tu.
Mimi nakuja kwenye pitch kwa wachezaji. Management nitamwachia Toba ataongea. Kunahitaji maboresho katika sehemu zote tatu, maana uwanja tunaugawa sehemu kuu tatu. Kwamba kuna huku nyuma, katikati na mbele.
Kwa mabeki wanne, mabeki.
Maboresho haimaanishi kwamba
Tunavyozungumza hivi ni kwamba tunajaribu kutoa wigo kwamba Isichukuliwe vibaya kwamba ni maoni ya mtu kuisha mchakato wa timu.
Ni maoni.
Ndio.
Kwa hiyo yachukuliwe kama post, chukuliwe kama vile yanayumbisha pressure.
Jana nilipata bahati kusikiliza wachezaji wa zamani wa Yanga walikuwa wanahojiwa na kituo kimoja cha redio kuzungumzia,
Kituo gani?
nisingependa kukitaja, lakini walikuwa wanazungumzia, walikuwa wanahojiwa kwenye kipindi cha michezo cha Wasafi cha saa moja, matatizo ya Yanga yako wapi na nini ambacho kinatakiwa kifanyike.
Kitaje tu, kwa nini? Kwani kuna shida gani? Kwa hiyo na wao walizungumza matatizo.
Yes, yani matatizo, kikosi cha Yanga kina matatizo.
Na pia Els pia alikuwepo EFM. Au?
Mimi nazungumzia Wasafi, nilisikiliza Wasafi.
Ndio nasema alikuwepo EFM, kwa hiyo tunaweza tukaconnect ya
Ndio.
Basi inawezekana
EFM na Wasafi.
Wasafi wao wakawa wanawahoji Wakongwe wa zamani wa Yanga ambao wamewahi kupita pale, na nikimnukuu mtu kama Bakari Malima Jembe Ulaya, yeye aliweka wazi kabisa kwamba kwanza alisema kwamba Yanga haishauriki kwa sababu kwa namna gani tuboreshe timu, lakini hawafanyii kazi.
Ndio.
Lakini alienda mbali na source ya maswali yote ilikuwa kuondoka kwa Kalinyo.
Ndio.
Jembe Ulaya alisema kwamba kwanza Yanga lazima itafute scout wa maana wa kutafuta wachezaji, kwa maana kwamba sio tu umemuona mchezaji unamleta, lazima waangalie viwango ambavyo wanatakiwa kucheza kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Akaenda mbali zaidi akasema haiwezekani Yanga tunakuwa na striker, tunasema huyu ni mshambuliaji, alafu ana double figure kwenye ufungaji. Yaani ni mchezaji ambaye anafunga magoli hata 10 hayafiki, hapo chini ya 10.
Ukiangalia katika chati ya wafungaji bora ya vipi, hakuna
Ni kweli. Ni kweli. Sidhani kama kwa mchezaji ana magoli 10 na goli 7.
Yakuba na goli 7 ndio top wa timu nafikiri.
Yakubu.
Yakuba na 7, Deus Kaseke ana 6. Hao ndio top scorer wa timu.
Hao ndio top scorer.
Yes.
Na jambo lile aliongelea akasema kwamba huwezi kuwa klabu kama Yanga, klabu kubwa, klabu kongwe, unamleta mshambuliaji kwa mbwembe kutoka nje, lakini mpaka tunafikia sasa hivi zimebaki mechi 4 hajafikisha hata magoli 10.
Ngoja kwanza.
Yaani kwamba
Ukijumlisha Yakuba na